Vipi bro?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Kwanza kabla hujanisalimia nikupongeze kwa sababu moja ya kijana ambao anaaso katika maisha, mimi naweza kusema ni moja wapo wewe, kwa sababu mimi nakurespect sana. Tangia ulikuwa MT2 Kahama, umekuja sasa hivi Haji Manara. Ile saluni ile ambao huwa mimi umenifanya mimi niweze kwenda kwenye ile saluni.
Steve, mchezo umemalizika na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashuhudia mchezo. Yanga Afrika wanatoka nyuma, wanashinda goli 3-1. Wewe jicho lako namna ambavyo ulitazama Geita walikosea wapi mpaka Yanga walirudi na wakapata ushindi?
Naweza nikasema kwamba Geita Gold walilizika kile kipindi cha kwanza, mimi nimeona kwa sababu ile kipindi cha kwanza kilivyoanza na nimeona performance ya Geita Gold na Yanga, na ilikuwa performance ya Geita Gold ilikuwa huko juu sana kuliko Yanga. Nadhani Yanga baada ya nadhani Geita Gold baada ya kushinda goli moja alilizika kwamba sasa tumeshakamata Yanga kila kona, tumeshakamata Yanga kiungo, tumekamata mabeki, tumekamata ushambuliaji, kwa hiyo wanakajiona kwamba wao ni kubwa kuliko Yanga, lakini hauelewi kwamba Yanga walikuwa wanasoma ule mchezo, na ndio maana hicho ambacho kitu kilichokuja kuwaua kimekuja kuwaua Geita Gold, kwa sababu Laito angeingia na mfumo ule ule ambao ameanza kipindi cha kwanza, nadhani angepata matokeo makubwa. Lakini na Yanga baada ya kupata kipindi cha kwanza matokeo mabaya wakarudi, kwa sababu mmoja ya mtu, mimi si mshabiki wa Yanga, lakini mmoja ya mtu ambaye namheshimu sana na ana akili nyingi sana ni Profesa Nabi. Nabi anakusoma kipindi cha kwanza my brother. Baada ya kipindi cha pili akienda viumbani, akakaa na wachezaji, akaongea nao, bro, I'm telling you, Yanga ikirudi kipindi cha pili bila kupata matokeo, never.
Umezungumza, umesema wewe sio shabiki wa Yanga, wewe ni shabiki wa Azam.
Yes.
Yanga imebadilika hivi sasa, inafanya vizuri na kilichokuondoa Yanga Afrika ilikuwa ni kutokufanya vizuri.
Yes.
Steve, uko tayari kurudi Yanga?
Siwezi kurudi Yanga bro. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mshabiki, na ndio maana kwenye kalenda ya FIFA mshabiki ni mchezaji namba 12. You understand?
Yeah, I understand.
Mimi nimepo maarufu Yanga kubwa na Yanga imenipa maarufu kubwa sana. Na leo nimekutana na rais wa Yanga, Engineer Hersi. Nimwambia bro, nimwambia brother, congratulations. Yanga inafanya vizuri. Na umeshaiwini Yanga. Yanga ya kipindi kile wakati nalia mimi sio Yanga sasa hivi. Na nimeona uwekezaji wako na pesa zako ulizoziweka na zinafanya kazi. All the best. Na nimeshawatabiria kwamba 80% Yanga anaweza kaa bingwa.
Kwa nini sio Azam?
No, hapana, tumeshateleza bro. Tumeshateleza. Yanga zimebaki mechi 7. Azam zimebaki mechi 6. Why? Sasa hivi zimebaki mechi 6. Gap la Yanga na Azam ni pointi ngapi bro?
Kubwa sana.
Aniambie ni pointi ngapi?
Kubwa.
Kubwa ngapi?
Uniambie unafuatilia vizuri kabisa timu yako.
Kubwa ni ngapi? Zaidi ya 10 na.
Haiwezekani sasa.
Haiwezekani bro. Hivi Yanga kwa sasa hivi unaweza kuambia kwamba Yanga anaweza kupoteza mechi 4 mfululizo? Wa Yanga unaijua wewe? Mimi sio mnafiki bro. Siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Haikumi Yanga namna ambavyo wanatumia uwanja wenu wa Chamazi wanapata matokeo.
Ni umi kwa sababu si Yanga anailipa, inatulipa sisi. Yanga anapotumia uwanja hapa anailipa Azam ujue. Tunaingiza pesa sisi. I don't care. Lakini tunajua kwamba sisi Azam tumeshateleza.
Huu sio ubingwa wa pesa, huu ni ubingwa wa kutafuta bingwa. Nyinyi na nyinyi si mpo katika mbio za ubingwa. Kwa nini mnaangalia pesa hizo?
Ndio tumeshateleza, nimekuambia.
Unawaambia nini CEO sasa?
Asiyekubali kushindwa
Kwa hiyo nyinyi mmekubali kushindwa.
tumeshateleza.
Mmekubali kushindwa.
Nimekwambia tumeshateleza, mwandishi wa habari.
Bwana asante.
Asante.